Na mtazamaji, karibu tu katika sehemu yetu ya pili ya kuzungumza na Pauline ambaye amepitia machungu sana. Kumbuka amesoma mpaka kidato cha 4, amemaliza masomo, baba yake amefariki, anti yake aliyechukua kumlea akamfanyisha biashara ya kuuza mwili wake kwa miaka 2.5. Amekuwa akifanya hiyo biashara bila kutaka, lakini hakuweza kuepuka kwa sababu kwa hajui atakimbilia wapi. Katika biashara hiyo aliyoifanya, kusikitisha, machungu aliyopitia yamefanyika yeye kuwa na watoto wawili, wa kiume ambaye ana miaka 3 kuelekea 4 na pia vile vile wa kike ambaye ana miezi 8. Ameamua sasa hivi aanze maisha mapya, lakini hali ni ngumu. Nambari ya simu ambayo iko hapo katika runinga mtazamaji, ndio nambari ambayo tunaomba kwamba utume kwa chochote kile ulichonacho. Kama mwelekezi wangu ananisikiliza vizuri, ndio namba ya Pauline ambayo tunaomba tumsaidieni angalau kesho asirudi katika ile kazi aliyokuwa akaifanya tena. Maana kama maisha yatakuwa magumu, itafika mahali aseme potelea mbali, wacha nirudi niifanye ili mtoto wangu apate masomo, apate matibabu na apate mahali pa kulala. Maisha ni magumu. Naam, kwa sasa hivi labda Pauline nitakuuliza swali. Mbali na kwamba Wakenya wanataka kukusaidia, ni kipi ambao unaona kwamba ukifanyiwa na Wakenya wewe kitarahisisha maisha yako?
Napenda, ninge prefer tu wanisaidie kama kufanya biashara juu kazi wakati anti alinitumia sinanga break hata ukienda haja ndogo, alafu hii mgongo. Siwezi.
Unamaanisha nini kusema una break kwa jana? Kwamba aliharibu kibofu cha mkojo? Aliharibika kabisa.
Nilitumiwa sana alafu mgongo siwezi fanya kazi ya kuinama kuamka. Ndio naona tu nikifungua biashara hiyo iko sawa.
Na ushaenda hospitali ukaangalia pengine?
Nilienda hospitali wakaniandikia madawa, sijai nunua juu sina pesa.
Na ni lini? Mada yenyewe ni kwa gharama yake pesa ngapi?
Makaratasi nimeacha kwa nyumba.
Sasa mbona Pauline kuhakikisha kwamba unapata dawa, kwa sababu kama hali ni hiyo ya kwamba mkojo unakutoka.
Na mezanga tu relief, na meza Panadol, nikisikia mgongo inaniuma na meza painkiller. Hivyo tu, lakini dawa niliandikiwa sijai meza wakati nilienda
Kwa hiyo kile kitu ambacho ungependa ni biashara ambayo unaweza kujisimamia mwenyewe, kwa sababu ukienda ukiandikwa mahali na mtu na kazi, hata kuvumilia na shida kama hizo ambazo unapitia. Na kwa watoto wako na ungependa wafanyiwe nini?
Huu mkubwa asome. Juu hata wengine wanaenda shule, anafika mahali ananiambia mama, kwani mimi sitaisoma? Namwambia utasoma, ngoja tu. Ningependa unisaidie aende shule asome.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia kitu ambacho kinatusikitisha ni kwamba ile biashara ambayo ulikuwa anafanyishwa imezalisha shida, na kwa sasa hivi anakuambia kwamba hawezi kuzuia haja ndogo, na pia vile vile kiuno chake kinamuuma kupitiliza. Kwa hiyo kama ni kumtafutia ajira mahali itakuwa mtihani na mwajiri, hivyo basi labda ajisimamie mwenyewe kwa biashara itakuwa zaidi. Pauline Kendi ndio jina lako ambalo linapatikana wakati mtu amekutumia chochote, sivyo? Wakenya wanataka kupata uhakikisho, ndio jina hili.
Ni laini ni ya babangu.
Laini ni ya babako, kwa hujabadilisha. Babako anaitwaje?
Brian Nzala.
Kwa jina linakujaje kule?
Inakuja Brian Nzala.
Brian Nzala.
Yes.
Na mtazamaji ni Pauline Kendi, lakini ameweza kuweka wazi kwamba kwa yule ambaye atakuwa anatuma chochote, labda ukiona jina linakuja kwa Brian Nzala usishtuke, maanake Brian Nzala ndio ni jina ambalo aliandikishwa yeye na baba yake kabla baba yake age dunia, na ndio namba ambayo anaitumia hadi kufikia sasa. Kwa hiyo kitakachopata kitamsaidia. Kwa sasa hivi wewe unaishi maeneo gani?
Naishi Kibra.
Kibera. Kuna hofu moja nitakuuliza. Umefanya hii kazi kwa miaka 2.5 na umekuja huku nje unafanya maisha yako. Kuna ile hofu ya kwamba labda huenda kawa umeizoea hii kazi, ushafanyiwa counseling, kwa sababu kama hujapata mahali ukashauriwa na ukaelimishwa, kuna uwezekano mkubwa ukajikuta baada ya muda hii kazi unaifanya wewe mwenyewe bila kulazimishwa.
Nishaifanyiwa counseling na pastor wangu kwa kanisa na wamama.
Naam. Aha. Naam, basi
Sasa naomba Mungu nisikose nirudi kwa hiyo kazi tena.
unaomba Mungu usikose urudi kwa hiyo kazi tena. Na mimi pia sisi tunakuombea Mungu Pauline, hata wewe usijikute umerudi kwa hiyo kazi. Tutasaidia kadri ya uwezo wetu. Kwanza ni yale matibabu. Kwa kile ambacho utapata, kile ambacho tutakupa, kwanza uende hospitali ukapate matibabu ya shida ulionayo ya mkojo, alafu matibabu pia vile vile ya kiuno, alafu baadaye tuangalie maisha yako na maisha ya mtoto. Mimi na imani kwamba kila ambacho kimekufika Ukiwa na subra Mungu atakupa suluhisho. Kwa hiyo pole sana kwa, lakini nakuomba tu sana, hata maisha ya gonge mwamba vipi, usirudi kule ulikokuwa.
Kabisa.
Kama umepita salama mpaka sasa hivi bila maradhi yoyote na kwa utumii kinga na kila kitu, Mungu pia anakupenda kwa njia moja ama nyingine.
Kabisa.
Fikiria watoto wako. Na kwa anti, labda pengine ukiangalia kamera ile, maana anakuangalia anti yako, alikukosea, unaweza mwambiaje anti yako? Nataka uzungumze na watu wawili. Kwanza uanze na anti, na pili uzungumze na mama yako mzazi ambaye haujamuona. Kama yuko hai ungependa kumwambia nini? Tuanze na anti.
Anti nilimsamehe kwa ile kitendo alinifanyia. Sina kinyongo na yeye, hata Mungu amsamehe. Juu tuseme alifanya kutokujua ama alijua. Hata hii shida yote yenye napitia ya mgongo, ya haja ndogo hii ni yeye amenisababishia, sikukuwa nayo. Sasa nilimsamehe. Na wenye wako na maanti kama au wabadilike, wasitumie wengine kama wanyama vile alinitumia hivyo.
Na kwa mama yako mzazi ambaye hujamuona, tuamini labda yuko hai ama familia ambayo mama yako ipo inatizama, ungeenda kumwambia nini mama yako mzazi ambaye hujawahi kumuona maishani?
Ningemwambia tu na miss mali yako. Hata hii kuteseka nateseka yote ni sababu yake. Angenilea singepitia hii yote.
Na kama yupo wataka fanya nini? Kweli unammiss? Kama yupo wataka kuenda kuunganishwa na mama yako ama unatakaje?
Kama ako na ananitazama, ningependa kwenda kuunganishwa na yeye. Juu yenye napitia saa hii ni ngumu. Angekuwa hai angenichukulia watoto niende kazi.
Kwa wewe hukuwahi kuiona sura ya mama yako kabisa, wala umjui anakaaje? Na mtazamaji, nafikiri ni mtihani mgumu sana kwa Pauline Kendi. Mama yake amjui, hata akatokea hapa amjui, lakini najua kama kuna mama yupo anamjua huyu mtoto, ajua kwamba Pauline anamhitaji zaidi. Anasema kwamba labda kama mama angekuwepo, Pauline asingekuwa amepitia ile njia kwenda kwa anti yake na baadaye maisha akawa magumu. Lakini kwa anti amemsamehe, hana shida naye, anamwombea kila laheri, lakini anawaambia wengine walio na maanti, tafadhali wasifanye watoto wa makaka zao kama vile alifanywa yeye na ndugu ya babake. Nambari ya simu ndio hiyo ya Pauline Kendi. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Hatujui kesho yako wewe na yangu itakuwaje. Kwa hiyo tukiwasaidia wengine, kesho tutakuja tusaidiwe sisi. Tukiwasaidia watoto wengine, watoto wetu nao kesho watakuja kusaidiwa. Maanake dunia ni mzunguko, leo uko hapa, kesho utakuwa mahali pengine. Pole sana Pauline Kendi, kila laheri katika maisha na tutakuwa pamoja, sio tu kwa mahojiano, lakini pia katika maisha yako inshallah.
Asante.
Naam, shukrani sana.